Ni kwamba waumini wa kanisa la African Divine lililoko eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, walipigwa na butwaa walipofika kanisani kwa ibada ya Jumapili na kupata kanisa hilo limezingirwa na maafisa wa polisi.
Hii ni kutokana na mzozo wa uongozi na waumini walilazimika kufanya ibada yao barabarani, huku wakisema mvutano huo hauwahusu wao kama washiriki wa kanisa hilo.
Wakiongozwa na kasisi wa kanisa hilo Timothy Munika, waumini hao wamelalamikia hatua hiyo na kuitaja kama jambo la kusikitisha kwa viongozi wa Injili kuzozania uongozi. Mzozo na utata wa uongozi unaosemekana kuwa kati ya Askofu John Lilege na Askofu Noah Wabeti.
Mtu asipozaliwa mara ya
Inasemekana Askofu Lilege anayehudumu chini ya Askofu Mkuu John Chabuga alienda mahakamani na kupinga wafuasi wa Noah Wabeti kutumia kanisa hilo, huku akidai kanisa lilijengwa na washirika wake.
Tangu watu wanasuilia kuabudu. Hakuna. Kenya ina uhuru wa kuabudu. Na mbona sisi tunasuiliwa tusiabudu, tusiingie kanisa? Na kanisa ni letu tulichenga.
Hali hiyo iliwaghadhabisha washirika wengine wanaomfuata Wabeti.
Hatujui ni nini mbaya, tangu lini na ni sheria gani kuzuia mtu asiende kuabudu Mungu aliye hai.
Tulikuwa pale kitambo tukajigawa, tukasema tunaanza kwetu. Si tumeanza kwetu, msitupokonye.
Mzozo huo sasa ukilenga kuwatenganisha mamia ya wafuasi wa kanisa hilo na pengine kuwavunja moyo kondoo waliokuwa wakimfuata mchungaji kwa nia ya kurithi ufalme mbinguni. Makori Ngechi, Citizen TV.